Msongamano huu ulikuwa wa zaidi ya kilomita 50 kutoka mpakani Malaba hadi eneo la Chimoi, kaunti ya Kakamega. Chanzo kikuu kikiwa ni madereva kutakiwa kupimwa virusi vya korona.
Sisi madereva tumeweka hapa mgomo, si kwa sababu gani? Tunataka kilio chetu kisikike na serikali.
Hapa hakuna choo, hakuna mahali ya kuoga, yani hatuna habari na familia yetu, na hiyo shida yote tuko tayari kuvumilia.
Japo kwa sasa msongamano umepungua, msimamizi wa polisi katika barabara hiyo maarufu Northern Corridor, Joshua Nyasimi, ametamaushwa na kilichojiri.
Wengine wanaanza kuumiza madereva wenzao. Hasa tumekuwa na visa ambaye driver akijaribu kuovertake wenzake wanamvamia, wanatoa pumzi na kumuumiza, ambaye ni kinyume cha sheria. Haturuhusu mambo kama hayo.
Mbunge wa Matayos Geoffrey Odanga amekemea wizara ya barabara pamoja na mamlaka ya kusimamia barabara kuu nchini KENHA kwa kutotekeleza mapendekezo ya kamati ya bunge kupanua barabara kuu ya Kisumu kuelekea Busia ambayo ingesaidia kupunguza msongamano unaoshuhudiwa Malaba.
Mojawapo ya mapendekezo ni kwamba ili kufanya huu msongamano ama decongestion ya barabara hapa ambayo inaweza leta madhara makubwa ni kupanua barabara hii iwe dual carriageway. Sisi sasa mahali tumefikia, hatutawacha watu mizigo yao iweze kucheleweshwa, wapoteze pesa, wakazi wa Busia wenyewe wawe katika hatari ya milipuko.
Madereva hawa wamelalamikia kupimwa jijini Mombasa wanapoondoka na pia mpakani Malaba nchini Uganda kwa kiasi kikubwa cha fedha.
Safari ambayo huwa inachukua madereva hawa siku 3 kutoka Mombasa hadi Malaba kwa sasa inawachukua zaidi ya majuma 3. John Makuba, K24, kaunti ya Bungoma.